Hapa stendi, Mheshimiwa Waziri, ni moja ya siasa kubwa sana, na chama changu kiliahidi, Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda migogoro, yaani kuna wale watu wenye roho ya kuunganisha watu, lakini kuna watu wana roho ya faraka tu. Kila hata akikaa hapo utafikia ameumwa na amebeba kunguni ndani yake, anaanza kujikunguta mpaka wote mtanyanyuka kwenye viti mnatoka. Yaani hawezi kukaa mahala bila kuwa na amani, ni migogoro tu. Sasa migogoro hii tumesema Arusha umefika mwisho wake. Tunasema mwaka huu migogoro, tunaagana na migogoro yote. Tunataka jambo hili tu, maendeleo. Tunataka kauli ya maendeleo kuanzia asubuhi, mchana, jioni, na hatupendi viongozi wanaolialia. Ukiwa kiongozi unalialia, kaa honi, ukigusa tu kidogo pi. Tunataka viongozi wanaotafuta majibu ya changamoto za watu wao. Daktari Samia ameshatupa nyenzo zote. Hatupaswi kuwa miongoni mwa kugombana, kulumbana. Tunataka maendeleo. Wana Arusha wanachotaka ni maendeleo. Wana Arusha wanataka kuiona Arusha yao imebadilika. Sio kila mara tunajadili stendi haina mwisho. Hey. Tunang'ang'ana, soko halijengwi. Sasa kila ukiuliza wanavutana, mara eneo hili lilikuwa ndio lijengwe stendi, sasa eneo hili halifai. Nimekaa juzi na rasi Dodoma na watendaji wote wa jiji, nikabaini kumbe tena pale jiji wana milioni 500 zishawahi kutolewa na Daktari Samia tangu 2021, alafu ziko kwenye akaunti tu, na hizo hela zimetolewa kwa ajili ya kujenga soko maalumu la wamachinga. Na wauliza watendaji, kwa nini hamjengi? Anasema kila tukikaa na wale wamachinga tunakubaliana, kesho yanakuja mambo mengine yamebadilika. Kwa hiyo wanalumbana tu, huyu akisema pajengwe hapa, mwingine anasema hapa hapana, kataeni kajengeni. Yani wanalumbana tu. Ukikaa na mtu aliyebeba kunguni, hata kwenye kiti hautakaa, kwa sababu wanavyonyanyuka kujikunguta kunguni watoke, na wewe inabidi ukimbie. Sasa tumewaambia tunataka mtulie, tuwaletee maendeleo wananchi wa mkoa wa Arusha. Na huku tulikofikia ni pazuri. Sasa ole wenu nisikie chokochoko tena ya mtu anaenda kuingilia mchakato wa kumpata mkandarasi wa kujenga soko. Ole wenu nisikie kuna mtu anaenda kuingilia mchakato wa mkandarasi wa kujenga stendi. Ole wenu nisikie kuna mtu ameingilia mchakato wa mkandarasi wa kujenga garden katika Mto Semi. Huyo atakayeingilia nitakula naye sahani moja. Mheshimiwa Waziri, mimi nasema ni mara 10 nikawa mkuu wa mkoa wa siku hiyo, lakini kuna alama nimeiweka.